Good morning, good morning. Today is another very good morning. Indeed, a very good Sunday morning.
First of June.
1st of June. And the show is Kijana Smart. Leo tupo na mambo mazuri. Ni nusu ya mwaka hata hivyo, ndugu wasikilizaji na watazamaji wote duniani. Tuna mambo mazuri ambayo tutakuwa tunazungumza. Kipindi ni Kijana Smart Show. Mimi host wenu ni Esther Njeri nikiwa na rafiki yangu mzuri atajitambulisha.
Grace Patroba.
Ehe, Grace, habari?
Habari ni njema, sijui za kwako.
Mbona leo kama sikuelewi? Are you okay?
I'm very okay.
Well, good morning.
A very good morning to you and all viewers and listeners all over the world.
Yeah. Okay. So basically, leo ni June, the 1st of June. Mwaka tumeukata.
Ah, hicho ndo kinachonifanya nifikiri.
Mwaka umekatika. Eh? We almost there. What have you done? I mean, it's been like 5 months down the line. So, of course, kama Kijana Smart tunatambua kwamba tunakuwa na mambo mengi. Je, kuna mambo ambayo ulikuwa umeshaweka mkakati like you need to achieve in this year?
Of course, na namshukuru Mungu kwamba at least sijafika, lakini I'm somewhere.
Have you tried to achieve some of them?
Yes, I've tried.
Yeah. But then
Kabisa kabisa. Kwanza being here ni one of the thing.
For sure. Anyway, ndugu wasikilizaji na watazamaji wote duniani, leo pia ni siku nyingine tutakuwa tunaendeleza discussion yetu ya Kijana Smart ikiwa ni fursa kwa vijana. Na leo tuna surprise kwa sababu leo tuna mgeni wetu, a very special guest, very very talented young Kijana Smart all the way from sijui ni Dar es Salaam, atatuambia.
Yeah. Usisahau the other name.
No, sitaki nimtambulishe, nataka of course akiwa online on camera.
Ni sifa yake, sio kumtambulisha.
Aha.
Maua yake mpe.
Yeah, for sure. I am so excited today that we have a visitor and very shortly atakuwa anatujoin na tutakuwa tunazungumza kwa habari ya fursa, lakini kabla hatujazungumza na kabla hatujamtambulisha mgeni wetu, nataka tuweze kureflect na vitu ambavyo nilikuwa na viwaza leo asubuhi kabla sijaja kwenye kipindi. Nilikuwa najaribu kuwaza, wow, mwezi, yani tumeingia mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Nikawa najaribu kuangalia, unajua every year tunakuwa na zile kama tuna resolutions.
Resolution.
Thank you, well said. Na of course na mgeni wetu tutatamani pia tujue yeye je ameweza kufikisha hizo resolution, lakini pia nikawa najaribu kujitafakari, mi najitathmini kama mimi like okay, how many resolution have I been able to achieve? Ni vitu vingapi ambavyo nimeweza kuviachieve kama Kijana Smart? Unajua I almost fell down. Na hapo ndo ninataka tuzungumze hivi tunavyotathmini kwa habari ya resolution, how many resolution is supposed to have in a year? Also mimi nakumbuka yani mwanzo wa mwaka I had a lot of resolution, but when I go to the list I don't see any of them that I've almost achieved.
You had the list.
Asa Grace, hebu tuambie kama Kijana Smart. Stop laughing at me because nakumbuka tulikuwa na this discussion. Kama Kijana Smart, wewe umeweza kuachieve resolution, nikuulize mwenzangu, kwa sababu for me I'm going through the list but I can't see.
Maybe uliweka listi ndefu mno ambayo hauwezi kuiachieve.
Let me ask you.
Unajua
Hebu carry on.
tatizo ni kwamba uwaga tunakuwaga na a lot of expectations, a lot of excitement, yani like unakuwa umepania sana.
Yeah.
Na mwisho wa siku unakuwa unapanga vitu vingi ambavyo haviwi achievable.
Yeah.
Na kama unakuwa unatengeneza listi, ni lazima uwe na listi ambayo unaweza kuitekeleza, hiyo ni moja, lakini lazima uwe na timeline kwamba hiki nilichokipanga labda nitakifanya kwenye kota ya kwanza ya mwaka ama kwenye half ya mwaka ama kwa miezi mingapi kwa mwaka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hiyo ni mipango ya muda mfupi. Kama una mipango ya muda mrefu, ni lazima pia na yenyewe utaiwekea kwamba timeline yangu ni ipi. Na apart from timeline, bado unatakiwa uwe na key performance indicators.
Yani like unaangalia kwamba kitu gani kinakuonyesha kwamba nimeweza kuachieve.
Yeah, you're almost. Yes.
Lakini pia usisubiri mpaka like red light.
Mi nafikiri nimesubiri hadi red flags.
Unasubiri red flag kwa sababu you are supposed to keep track. Unatakiwa kufuatilia, yani like you monitor yourself kwamba okay, huu ni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili umepita.
Yeah.
Nikirudi kwenye rani yangu hapa lazima inaniwekea sijafanya nini, sijaweza kuachieve, wapi ambapo nimepotea, wapi ambapo nimedivert from the nini, from the original plans, na ni kitu gani ambacho nirekebishe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So watu wengi nafikiri waga tunasubiri mpaka leo imefika hivi tarehe 1 mwezi wa 6 nimeachieve nini katika vile vitu nilikuwa nimevipanga. Ndio maana unaweza kufail. Lakini pia the list, unaweza ukawa na vitu vichache, let's say 4 mpaka 5 depending na wewe, lakini ambavyo una uwezo kuvitekeleza.
Yeah. Kuvitekeleza.
Unaona, mimi I always don't have a long list.
Yeah. I'll be coming with that to you because wewe umenicheka and maybe at least I'm not so much like nimejionea tu huruma like among the list ambayo nilikuwa nimeitengeneza mwaka jana coming to this year, sijaweza kuachieve much of them, but at least I've achieved. So basically that is a topic that will hold on that.
Congratulations. At least kama umeachieve hata moja, 1 over 10.
Nataka turudi kwenye topic yetu ya leo ambayo ni topic ya fursa.
Kabla tujarudi kwenye fursa, tumwachie kijana swali.
Yes.
Yaani hao watu waandikie hapo kwenye comment zao kwamba wao wameweza kuachieve, na kama wameweza wamewezaje, na kama wameshindwa nini ambacho kimewasababisha wameweza kushindwa.
Yes. Yeah. Okay, basi ndugu watazamaji na wasikilizaji, naamini mnatusikiza vizuri kutoka Radio Boresha. Unaweza ukatufuatilia kwenye platform zetu zote za online za Boresha Radio, lakini pia bila kusahau kwamba tuna page yetu ya Kijana Smart Show. Please make sure you follow us, like us, please drop the comment na utuambie, je, kwa now we are moving to mwezi wa 6, umeweza ku at least achieve kile ambacho ulijiandaa kuachieve kwenye miezi hii ya mitano ya mwanzo. Basi kama nilivyowaambia ndugu watazamaji na wasikilizaji, tuna mgeni na nadhani muda umewadia wa kuweza
Kujua ni nani?
Ndindi. Kwa hiyo please our guests, karibu sana.
Yeah. Asante sana.
Yes, welcome to Boresha Radio.
Thank you so much.
Ya kipindi ni Kijana Smart Show.
Yeah.
Na wewe nakuona ni kijana smart.
Asante, nashukuru.
Yeah, sijui labda kwa kifupi Kijana Smart wewe unaielewaje? What do you think about Kijana Smart kabla hujajitambulisha jina?
Well, ni collaboration ya vitu vingi nafikiri, mindset, physical appearance, the way you think. Yes, think positive. Nafikiri hicho ndo kinamfanya kijana awe smart zaidi, kwa sababu nafikiri kwenye kipindi cha ujana hiki ndo kunakuwa na makelele mengi sana, yani noises ni nyingi sana huko mtaani. Kwa hiyo usipokuwa smart na kuchoose wise, basi utaenda in the wrong path.
Yes. Wow.
Nafikiri mindset is a big deal ili kuwa kijana smart.
So kwa kweli it's a mindset na choices.
Yes, that's it.
I like the yes.
That's good.
I like the way you make yani it's exactly it's a mindset thing.
Thank you.
Hongera, you are Kijana Smart by the way. Let's know what's your good name and why you're here and I know we have a lot of things to discuss.
Yeah.
Yeah, so unaweza ukajitambulisha ukatuambia we ni nani.
Well, kwa majina ambayo yapo kwenye vitambulisho na vyeti vyangu, naitwa Bartholomeo Severine.
Okay.
Yes, lakini kwa majina ambayo yananifanya mimi naishi mjini, nalipa kodi, yeah, naitwa MC Severine.
I like that.
Yes, mimi ni mshereheshaji. Yes, mimi ni mwanaharakati. Ile neno ukilisema ni mwanaharakati limekaa kiukakasi hivi, lakini mimi ni mwanaharakati mzuri wa Yesu.
Amina.
Yes.
Amina. I like that. Maana nilikuwa nimeshaanza. Okay.
Kwenye harakati zipo.
Yes.
Yeah.
Na ni kijana, namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay.
Yes.
So MC Severine, mi nadhani you're not really, really new to many faces.
Yes. Yeah, sure.
And let me take this opportunity kukaribisha officially. We are so excited actually.
Asante sana. Me too, me too.
Kazi yako ni nzuri. We know your work is good, eh?
Me too. Nashukuru. Yeah, I'm a big fan of Kijana Smart actually.
Wow.
Mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Yeah, mnafanya kazi nzuri. I'm a big fan.
Thank you. Yeah, we really acknowledge that actually.
At least tumepata ambassador. Kuanzia leo tunambatiza, tunampa kwamba nini? Ambassador Wa Kijana Smart.
Nitahakikisha chapa inakuwa kwa uaminifu.
Amina, amina, amina.
Yeah.
Yeah, like we said before I take it over to Grace, mi nilikuwa na maswali machache na hususan ni kwa habari ya vijana sasa hivi.
Yes. Okay.
Na tunapoongelea vijana, we are talking generally about kijana wa kike na kijana wa kiume. Mimi nikikutazama MC Severine na kuona somebody who has a lot of ambitions, somebody who is really a very hardworking, na maybe most of the audience ambao umefanya kazi nao, they can really attest kwa sababu kazi zako ni nzuri.
Yeah, sure. Yes. Asante sana.
Wanasema if you really want to read a book, don't judge by its cover, but go through.
Sure. Yeah.
So nafikiri your page, we've started perusing it. Kwa hiyo naamini what you're doing right now, it's really good.
Yeah.
And that's why tulisema leo Kijana Smart lazima tuwe na wewe ili uweze kutupa jamani those, hizo nini
Atupe hayo madini.
madini. Exactly, madini. So exactly.
Oh, kumbe mimi ni mgodi eh?
Tunatamani kujua kwenye eneo la fursa kama MC, wewe hiyo ni fursa ambayo wewe uliona ni nzuri ambayo kama kijana.
Yeah.
Is it a talent? Is it fursa? Is it something that you do just because maybe there's nothing? Tuko kwenye season ambayo tunazungumza kwa habari ya fursa zaidi ambazo zinaangazia vijana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunatamani sana kujua why MC? Why MC na hujaenda kufanya kitu kingine?
Okay.
Mhm.
Ni labda nirudi nyuma miaka kadhaa iliyopita.
Mhm.
Actually kwanza kwa kulijibu, UMC ni kipaji, kwa sababu sidhani kama unaweza kusimama mbele ya watu kama hauna kipaji cha kusimama mbele ya watu.
Mhm. Mhm.
Ni kipaji pia.
Yes.
Yes, ndio maana watu wengi pia wanashindwa kufanya hiki ninachokifanya au si hiki ambacho sisi tunakifanya.
Yeah.
Sio kila mtu anaweza.
Yeah.
Yes, UMC ni part ya art of public speaking.
Mm.
Yes, kwenye public speaking kuna vitu vingi vingi, walimu sijui na nini na nini, lakini UMC pia uko ndani yake.
Mm.
Kwa ukinizungumzia mimi, mimi ni talented.
Mhm. Okay.
Nakumbuka wakati nakuwa, mamangu alikuwa ananiambia, wewe natamani uwe padri kwa sababu
Mhm.
Bring that on.
Yes, natamani uwe padri kwa sababu mimi nilikuwa katoto fulani hivi, tukienda kwenye jumuiya, si tukienda kanisani, zile Sunday schools na nini, mimi lazima niwe mbele pale, yani utaniona tu pale mbele.
Mm. Mm. Yeah.
So nilikuwa nimekuwa na hicho kitu, lakini pia nilikuwa napenda kuimba kwaya.
Yeah. Mm. Mm.
Yes, mimi nyumbani Morogoro.
Okay.
Yes, kwa hiyo nafikiri hiyo waliona kipaji changu tangu hasa wazazi wangu, nawashukuru sana, wamenisaidia mimi kuwa hapa.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwenye ile kusema kabisa sasa wewe utakuwa MC au wewe utakuwa mtu fulani, nakumbuka nilikuwa nipo kwenye graduation ya kidato cha 4 wakati tuna graduate.
Mm. Yeah. Mm.
Bahati mbaya yule ambaye alikuwa ameandaliwa kutoa speech ya wanafunzi alikuwa amesahau makaratasi.
Mhm.
Amesahau makaratasi. Alikuwa ameandaa speech yake afu akasahau. Sasa MC my brother anaitwa Allen Mwinyi, from nowhere tu akaja akanipoint, Severine, wewe utaenda kutoa speech pale.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa hata sijajiandaa. I was like, bro, serious? Mimi sijajiandaa, lakini yupo mtu ambaye amejiandaa, at least alifanya rehearsal, anaweza kwenda kufanya.
Yeah.
Akasema hapana, nataka wewe ukafanye. Akasema okay, kwa neema ya Mungu nitafanya.
Okay.
Kwa hiyo nikawashiwa mic, nikatoa speech.
Mm.
Wakati namaliza ile speech nakumbuka high table walisimama, walipiga makofi. Sasa mimi nilikuwa sijui nini, lakini MC akaniambia ninakuona mbali sana.
Mhm.
Wewe utakuwa MC, wewe utakuwa mwandishi mzuri, wewe utakuwa public speaker mzuri.
Uh-huh.
Nikasema okay, asante Mungu.
Yeah. Mm.
Na iwe swala la upadri sasa, mama MC akabaki nalo mwenyewe.
Kwa ile swala la upadri.
Yes, na ndio maana pia mimi nilitumia nguvu nyingi sana kumwaminisha mama hii ni kazi kama kazi nyingine, ni taaluma kama taaluma nyingine.
Mm. Yeah.
Mamangu alikuwa hataki kabisa kusikia hizi mambo, kwa sababu mamangu ni mtu ambaye unajua zamani ushereheshaji wa MC ulikuwa unachukuliwa kama msema chochote.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani watu fulani hivyo hovyo hovyo. Kama najua mtakuwa mna relate huu matukio ya zamani.
Yes.
MC lazima amevaa nguo fulani hivi mikanda minne, mtai fulani hivi mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaonekana kichekesho. Kwa mamangu mimi alikuwa hataki iwe hivyo, yani hataki kuniona kijana wake na kuwa hivyo.
Yeah. Mm. Okay.
Lakini nikaanza kumpa elimu kidogo kidogo. Sasa speaking of that, ni kipaji au ni nini? Mara ya pili nakumbuka wakati nawashiwa mic ilikuwa ni kanisani.
Mm.
Yes, I'm kind of church boy. So nakumbuka
Church boy.
We have a topic for that, Grace. Yeah, I think you should come back with that.
Kweli tumeandaa topic about church boys. Kwa hiyo be ready.
Okay.
It's a panel. By the way, we need to collect some of them. You have no, if una wengine tutawalika very soon. So carry on, sorry, we cut you short, yeah.
Yeah, sure. Yeah, sure. Okay. So ilikuwa ni event ya vijana pale kanisani. Unfortunately pia aliyeandaliwa kuhost hakutokea. Kwa hiyo nilikuja tu kunyanyuliwa. Church boys, unajua nilikuwa nina kanecktie kangu fulani hivi nimekavaa shati jeupe, suruali nyeusi, kuna kamchongo, yes, mchongoko fulani hivi umenyooka.
Viatu vya kung'aa.
Pink shirt.
Yeah. So akaniambia, "Severine, sasa wewe shika mic
Pink or green.
Yeah.
uhost." Nashukuru Mungu, kuanzia pale nikaanza kuona okay, kumbe naweza, kumbe naweza, kumbe naweza.
Yeah. Yeah.
Sasa yes, nikajijua mimi nina kipaji tayari, lakini kipaji tu hakitoshi.
Yeah. Yes.
Yani huo ni ukweli usiopingika. Ndio maana mtaani kuna watu wengi sana ni talented kwenye muziki, kwenye kuchora, sijui kwenye sanaa ya aina yoyote ile, lakini bado pia wanaenda kukibrush kipaji chao vyuoni.
Yeah. Mm. Yeah. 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 Mm.
Yes, bahati mbaya ni kwamba Tanzania hatuna vyuo ambavyo vinafundisha ushereheshaji au MC.
Yeah. Yeah.
Hatuna hivyo vyuo.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya hao wenzetu ambao walishatutangulia kwenye game wanatoaga seminars na nini.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najipitisha huko, kama hiki ni kipaji ambacho Mungu amenipa, kwa nini nisijibrush nikawa bora zaidi?
Mm.
Yes, nikaanza kuenda huko na huko. Mimi nilikuwa najua MC ni nilikuwa najua mshereheshaji ni mtu wa kwenda tu kwenye harusi, send off, birthday, graduations, case
Mm. Mm.
Amemaliza.
closed.
Yeah.
Sasa wakati naanza kujifunza nikaja, oh, kumbe kuna corporate events, kumbe kuna watu wanaitwa moderators, lakini hiyo ni kazi yangu pia, sio zile hafla za kiserikali, kumbe ni mimi natakiwa ni host pale.
Yes. Yes. Eh. Yes. Mm.
Sasa unasimamaje pale? Kwa hapo sasa ndo unapotakiwa kwenda kukutana nao mentors, kufanya seminars mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ninamshukuru Mungu, chuo cha diplomasia pale sasa hivi wameanzisha kozi ya corporate events na management.
Yeah.
Kwa pia unaweza kwenda kujibrush pale.
Yeah. Mm.
Kwa namshukuru Mungu, ilianza kama kipaji, lakini kipaji tu hakitoshi, lazima ujibrush uweze kuwa bora kila siku.
Mm. Mm. Wow.
Yes.
Yeah, I believe my friend has a question before I get back to you.
Okay.
Grace, I was seeing you really like, please, I know you have a question for MC.
I'm not burning.
Please carry on.
There are so many questions.
Yes.
Yes.
Mm.
Yeah, listening to what you have said, kwanza kuna umeongelea kuhusu kipaji, lakini pia nimenoti kwamba haikuwa rahisi, kwamba like kulikuwa na some of the obstacles,
Yes. Of course. Of course.
Mm.
mama yako kuwa one of them.
Yes.
Mm.
Lakini ulisema mara ya pili unapowashiwa mic ilikuwa ni kanisani, na from there ndo kaamua kutekwa.
Yes.
Natamani kujua kwa faida ya wasikilizaji na kila mtu kwanza, what were you doing all that time mpaka kanisani wakakuona kwamba you can do that?
Mm. Mm.
Kwa sababu the first one ulikuwa ni kwenye graduation ya shule.
Yes.
Yeah.
So the second one ni kanisani. So between graduation na kanisani, what were you doing? Yani ulikuwa unajishughulisha na nini? Were you just seated mpaka hiyo miracle ilivyokuja kutokea?
Okay.
Ama ulikuwa kuna vitu ulivyokuwa unavifanya na from there umewezaje kujiendeleza mpaka kufika hapo? Lakini umeongelea upande mmoja wa mama.
Yeah.
Je, mbali na mama, hapakuwa na vikwazo gani vingine ambavyo umewahi kukutana navyo vikakufanya mpaka yani utamani labda kuacha hiyo kazi ya UMC ama kuona kwamba labda sikufanya maamuzi sahihi?
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwanza speaking of vikwazo, vikwazo ni vingi sana kwa kweli.
Mbona unasikitika?
Mimi niliambiwa kitu kimoja, ili ukue lazima graph ishake.
Mm. Mm.
Yani kuna ups and downs.
Of course.
Yes, yani lazima iwe hivyo.
Mm.
Ukiona graph inapanda tu pap uko juu pale,
There's a
Na maana
ujue ni downfall
problem.
downfall yake.
yako hiyo itakuwa tu hivyo kama ulivyopanda.
Mm.
Yes. So mara ya kwanza kama nilivyosema niliwashiwa mic kwenye graduation, mara ya pili nikiwa kanisani. Actually mi nilikuwa bado nasoma.
Okay.
Yes.
Okay.
Nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo I wasn't that busy kusema kama nina kitu cha kufanya sijui, hapana, nilikuwa nimefocus tu
Mm.
Masomo.
na shule. Yes, nilikuwa nimefocus na masomo.
Mm. Mm.
Lakini as I told you before, mimi ni church boy. Kwa hiyo kanisani kule kulikuwa kuna the activities vingi vingi, mara katibu wa vijana, mara sijui mwenyekiti wa kwaya, mara nini hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye kidogo tayari nina ile what public inanijua, watu wananifahamu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Yes, though it wasn't easy kutoka kwenye Kutoka kwenye Bartholomeo wanayemfahamu nyumbani wananitaga Bato.
Mm. Yeah. Yeah. And indeed, yes, I can see battle.
Yes, kutoka kwa huyu Bato wanayemjua kuja kwa MC Severine.
Mhm.
Mm.
Mm.
Unajua tena mazingira ya nyumbani, nabii akubariki nyumbani kwao, eh?
Yeah.
Mm.
Mm.
Yes, kuna zile wewe kweli wewe, wewe.
Mm.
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 Na mimi woga nikisomaga Biblia.
Nabii hana heshima kwao.
Mimi nikisomaga Biblia kwa na enjoy kwa sababu mimi ni mtoto wa seremala. Kwa hiyo nakumbuka ile story, yani huyu mtoto wa seremala ndo aje atuhubirie hapa, hebu toka hapa.
Eh.
Mm.
Yeah, so it wasn't easy kwa sababu unajua kitu kama ni kipaji chako
Mm.
Mm.
kuna namna kinasema ndani.
Kinafurukuta ndani.
Yes, kuna namna kinasema, alafu unajaribu hata kufuatilia wale wanaofanya vizuri wanafanyaje.
Mm. Mm.
Yeah.
Kipindi kile cha 2018, 19, 20, nakumbuka, naomba nimtaje kwa sababu amenisaidia.
Mm.
MC Allen Mwinyi
Mm.
Mm.
Morogoro pale alikuwa yuko kwenye peak sana.
Mm.
Yaani alikuwa yuko juu hivi.
Mm.
Alafu ukiangalia huku Dar es Salaam kuna kina Pilipili, kina Luvanda, kina
Kulikuwa kina Luvanda.
Yeah.
Makena, yani ndio wako hivi, kina Garabindo anakuja kipindi kile.
Yes. Yeah.
I was like natamani kuwa kama huyu, sasa nafikaje?
Yes.
Hapa chini hakuna mtu anayenijua. Yes, I'm talented, nimefanya hizo seminars, lakini hakuna mtu anayenijua, nafanyaje sasa
Yeah. Mm.
Mm.
Yeah.
kulikamata soko langu?
Yeah.
Mm.
Hapo ndo mziki ulikuwepo hapo.
Wow.
Yaani mimi nakuaminije wewe? Yaani nakuaminije mpaka nikupe kazi?
Yes.
Shida ilikuwa hapo. Kwa hiyo nimeenda sana kwenye vikao sana, unaenda sehemu unakataliwa, you're too young to do this, unajua.
Yeah. Mm. Yes.
Mm.
Yes, zile yani zilikuwepo.
Yeah.
Kwingine unaenda, sasa tunakuaminije wewe? Yani mbona kama huonekani kama MC?
Yeah.
Mm.
MC anavaga hivi kweli? I was like okay, lakini ipo siku nitaenda. So nikaanza kujitolea.
Yeah. Mm.
Mimi nimefanya sana kazi za bure.
Mm.
Okay.
Sana. Sana sana sana. Na nafikiri huko ndo msingi wangu ulipo. Nilikuwa nataka kutengeneza fan base.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nimefanya sana kazi za bure.
Mm.
Yaani nikisikia tu bwana kuna Ekaristi, yaani lazima ni bwana naomba mama, naomba nika.
Yeah. You go and unatoa labda ni hapo hapo ni kucut short kidogo.
Yes.
Nimefurahi ulivyogusia swala la kujitoa, kujitolea.
Kujitolea. Mm. Mm.
Vijana wengi nafikiri that's where they fail, na ndio hapo tunarudi tena kwenye swali letu la fursa, kwamba topic yetu ya fursa kwamba fursa una identify vipi kama kijana? Like there are so many people nje vijana but hawajitumi, hawaangalii fursa.
Yes. Yes.
Lakini I love the part kwamba ulivyosema kwamba out of kujitolea, that is how your talent was identified. Grace aliuliza pale akasema in that period before shule kuwa identified UMC, I mean utoe speech ka shuleni na kanisani, what were you doing?
Yes. Yes.
Nadhani tunachokiona hapa Grace ni kwamba alijitoa. Kwa hiyo out of kujitoa kuna watu waliweza kuidentify, si eti?
Of course. Of course.
Kipindi ni Kijana Smart Show, tupo na mgeni wetu
MC Severine.
MC. Yes, I'm telling you, I wish you
Yeah.
Church boy.
exactly church boy. The
Mama boy also.
oh, mama boy.
Mama's boy.
That is, oh,
Yes, mi niko peke yangu kwetu. Yes, wa mamangu niko peke yangu, kwa hiyo mama's boy.
we need to come and discuss about that. Yes, that's a very another topic on another. Anyway, catching back on our topic, before before twende for break, tulikuwa tunazungumza kwa habari ya kujitolea, and that's where we dropped.
Yes. Yes. Yes.
We really want to tell us just one example ambayo labda ulishaifanya kama sehemu ya kujitolea in relationship to now becoming the MC. Lakini pia tunatamani tujue at that time umejitolea, what level of education ulikuwa nayo na ulijitolea wapi?
Okay.
Tunatamani tusikie ili kujusudi kama kuna kijana ambaye anakusikiza aweze kuwa encouraged, aweze kuwa empowered, aweze kujua kumbe it is possible, kwa sababu you're a young kijana smart ambaye tunakuona unafanya vizuri sana, and for sure you're really doing nice.
Yes. Thank you.
Actually, just to remind our audience, hapa tuko na MC Severine jamani, naombeni mtembelee peji yake.
Bato.
Yeah.
Bata wanajiita, ametuambia in short, he's doing a great job.
Yeah, that's my home name, Bato.
Exactly. And I'm not here to campaign or to do a promo, but when somebody does good, we do it, and that's what we do it here at Kijana Smart Show.
Yeah.
Apewe maua yake akiwa hai.
Asante sana.
Exactly. So, Kari,
Usisubiri mpaka parapanda imelia.
I'm telling you, yeah, long live.
Nashukuru sana.
So let's go back.
Nashukuru sana.
Kujitolea kabla hatujaingia kwenye swali ambalo tulikuwa tunasema baada ya hilo, what keeps you going?
Yes.
Kujitolea, that example, what did you do at that time? What was your education level?
Okay, sasa nilikuwa nina tayari nina skill Nilikuwa nishafahamu tayari I'm talented, lakini nilikuwa sijulikani sokoni. Sasa nawezaje kupenetrate ili watu wafahamu kwamba Severine ni MC?
So that was the entry strategy.
Yes, nikaona sasa hapa hakuna namna, inabidi kuna hizi sherehe huku mtaani mtaani huku, inabidi tu niende nikajitolea ili watu waone kile ninachokifanya, alafu through them watanitafutia wateja wengine.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka kazi yangu ya kwanza kujitolea ilikuwa ni Ekaristi. Yes, Ekaristi communion inasema. Yes, nilikuwa ninasikia mama mmoja pale mtaani kwetu anafanya maandalizi ya sherehe ya mwanae, nikaenda kumuomba. Nikamwambia, mama, unajua mimi ni MC eh? Kwa hiyo naomba usinilipe hata 100. Mimi nitajigharamia kila kitu, labda ni Morogoro, yes.
Hiyo ni Morogoro.
Nitajigharamia kila kitu, nitavaa nguo alizonunulia mama MC. Naomba tu mimi nije kuhost event ya mwanao. Naamini nikihost hapa basi kuna watu wataniona, alafu kuna sehemu nitaenda. Good luck, yule mama akanikubalia. Yes, nikapata ile gig ya kwanza. Alafu wakati nimeingia ukumbini nimemaliza, unajua ile asante mwanangu.
Eh.
Akaja akanishika mkono, okay, kumbe naweza nikapata na hela kwenye kujitolea. Yes, kwa hiyo hivyo yule mama akani link na mama mwingine kazini kwao, nikaenda kufanya tena Ekaristi, nikafanya tena Ekaristi. Sasa nikapigiwa simu ya harusi yangu ya kwanza kuhost Morogoro, nakumbuka pia nilijitolea. Yes, nikapigiwa simu like Severine, sasa tuna harusi hapa, lakini MC alitakiwa kuhost amepata emergency. Unaweza kutusaidia mwanangu? Na tayari tumeshamlipa, kwa hiyo bajeti ya yani hatuwezi kukulipa tena kwa sababu tushamlipa alafu aonekane.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa na ile kiu, yani naitaka.
Una morale.
Yes, yani hii ninaitaka. Nikamwambia ninakuja. Niambie tu ukumbi. Akaniambia ukumbi sasa fulani fulani, nikasema yes, mimi ninakuja. From there ni hivi. Yani simu zikaanza kuita sasa, nikaanza kuchaji kidogo kidogo.
Simu ziite, ziite.
Yes, yes.
Yes, kutoka kujitolea sasa at least nikaanza kuambia sasa, mama ukinisaidia hata kanauli kidogo kunitoa nyumbani kunileta ukumbini na kunirudisha, basi mimi nitakuja kufanya. Kwa hivyo ikaanza kuwa hivyo, lakini kujitolea kwa kweli kumenisaidia sana.
Yeah. Yeah.
Yani nisingeweza kuwa hapa bila kupitia kule nilikopitia mwanzo.
Wow.
Yes.
That's the big take, and it's a good thing to note.
Yeah.
Yeah, sure.
Na kwa vijana wengi, kwa sababu tunakaa kuwagusa vijana, mtu asione changamoto kujitolea.
Yeah.
Yeah.
Lakini back to Esther's question, aliuliza wakati unajitolea, what was the level of education? Kwa sababu mtu anaweza akakaa akafikiria kwamba mimi am a graduate, mimi nimemaliza form 6 niende nikajitolee, I cannot do that.
Yes.
Yaani yuko radhi akae pale, awe tu anapiga vibomu asubuhi mpaka jioni.
Well, I have a bachelor in procurement and logistics.
Wow.
Yes. So that's my education level.
Yeah, that's
Yes.
Wow.
good. But also imagine, but
Graduate kabisa.
Yes, I'm a graduate.
also the other thing that I don't want also to highlight a lot, but what caused my attention, right, ni kwamba kujitolea kuna kufanya unajiexpose, kwa sababu hiyo ni sehemu moja ambayo unaweza ukaiona kama opportunity kwamba ile challenge haukai tu ukajionea huruma.
Yes.
Lakini pia the other thing that I really want to emphasize offline, of course, kama utaniallow, there's a time we said kwamba ulishajitolea ukawa MC, I mean ukawa mlinzi somewhere, which at your level I believe at that time you ulikuwa umesha graduate by the way.
Yes. Yes, yes, yes.
So ninatamani ni mhamasishe kijana, what can you tell somebody ambaye anajiona kwamba yeye ni graduate au labda hata ana masters au labda ana level kubwa tu ya elimu, lakini anaona kama kujitolea, hata kama ni kazi ambazo mi naamini hakuna kazi ni mbaya, but there are people who have positioned themselves kwamba like this is not my class.
Yes, yes. Yes.
What can you tell that person? But then there was the question of what keeps you going before Grace aendelee na vijana tunafeli wapi, in a very, yani kama
Okay.
In a very brief way.
sentence moja, kwa sababu muda unatupa kisogo kidogo. We want also to know your work, what you're doing. Yes, ili upate nafasi hiyo pia.
Okay, what keeps me going is nafikiri ni consistency. Yes, yani tangu nimeanza sikuwahi kusema kwamba I'm done. Acha tu niache. Of course ups and downs zipo, lakini mimi kwangu nimekuwa nikizichukulia kama yes, hizi ni changamoto.
Like, yes.
Kama nilivyosema pale awali, graph lazima icheze.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nikiona nimekutana na labda resistance somewhere, najua yes, this haitadumu milele.
True.
Yes, kama Yesu alikataliwa, mimi ni nani? Yes, kwa hiyo hiyo consistency,
Yeah. I love that.
Kwa technically unatuambia
yani keep going, keep going, keep going.
Yeah.
swala la La kuwa na mitazamo chanya, kwa sababu wengi wanafeli na mitazamo hasi,
Mhm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
yani like inakukwamisha bila kujua. Kwa hiyo mara nyingi tunakwama, sisi wenyewe ndo tunaojikwamisha na sio watu.
Mm. Yeah.
Kabla ya watu kutukwamisha, kwanza tunajikwamisha sisi wenyewe kwa mitazamo ambayo tunakuwa nayo.
Yeah. Mm.
So kama mtu ambaye ni graduate anaweza kufanya kazi ya ulinzi ambayo anafanya mtu ambaye watu wengi wanachukulia watu ambao hawana elimu
Imagine. Mm.
Yes.
wanakuja mjini
Mm.
yani like kama anataka kuja mjini na anafanya kazi ya ulinzi ni kama mtu tu ambaye yani wa kudharaulika.
Mm. Yeah.
Yes.
Kumbe mtu yuko pale na haujui kwamba ni graduate na anaweza kufanya vizuri na ana kipaji chake na anaelewa nini anachokifanya.
Mm. Yeah.
So ni swala la mitazamo, lakini wakati unazungumzia hicho kitu nimekuwa najaribu kuwaza na kutafakari.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna watu ambao waga wanatoka like tuseme Tanzania ama nchi za Afrika wanaenda nchi za nje.
Mm.
Yes.
Yes.
Kule nje wanafanya kazi ambazo ni za chini sana, hata kuosha vyombo kwenye restaurant,
Kawaida sana sana. Yes.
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 kufanya nini, yani kazi za chini mno.
Yes.
Yes.
Lakini the same person, hizo kazi ziko hapa Tanzania, mtu hatotaka kuzifanya.
Mhm. Hataki kuzifanya.
Kwa hiyo unakuta mtu yuko kule ana struggle,
Eh.
Yeah.
lakini namna ya kurudi huku kuanza anaona ni shida.
Anashindwa. Mm.
Yeah. Yeah.
So mchezo, kwa hiyo kama mtu unaweza kwenda kufanya kazi kama hizo nje na hapa Tanzania zipo, why don't you go for that?
Mhm.
Na kikubwa nafikiri ni kujua nini unataka, mipango yako ni nini, unataka kufika wapi.
Yeah. Yes.
Kama alivyosema MC Severine, yeye alikuwa anatafuta njia ya kuja Dar es Salaam, lakini pia alikuwa anatafuta njia ya kutengeneza fan base.
Mm. Yes. Mm.
Akaona njia ya kwanza ni kuwa mlinzi.
Mlinzi.
Yes, yes, yes.
Yaani natamani kujua mtu ambaye ulikuwa unamfanyia ulinzi sasa hivi akikuona,
Lakini pia mlinzi.
Okay,
yani inakuwaje? Lakini pia akaona pia swala la kujitolea kwenye shughuli za watu.
Chelea.
if you allow me
Imagine.
Lakini
Yes.
dakika moja.
kwa dakika moja tu natamani kujua kazi ya MC inakuwa na changamoto zake
Mm. Yes.
Sana.
ambazo tunatamani uzitaje, lakini kuna kitu kimoja ambacho natamani utuambie.
Sana. Eh.
Umezungumzia mtu kutokuonekana, yani like mteja amelipa lakini hajaonekana kwa sherehe, and then ukawa substitute ukaenda
Mm. Mm.
Yes.
ukaokoa jahazi.
Yes.
Eh.
Imewahi kutokea yani labda kwako kwamba labda umeshapatana na mteja na nini
Kwangu.
Mhm.
ukashindwa kufika ukumbini. Sababu za kufanya usifike ukumbini unaweza ukawa labda hiyo siku umeamka unaumwa hauwezi. Yani kwanza tuanze, umewahi kukutana na changamoto kama kwamba hujawahi kabisa kutokea? Na kama ikafika mahali hujawahi kutokea, what was the option?
Mimi
Yani ulifanya nini?
well, haijawahi kutokea nimepata kazi alafu nisiende ukumbini. Haijawahi, lakini ilishawahi kutokea story moja, nilikuwa ni mkoani.
Okay.
Nakumbuka nilienda, ilikuwa ni harusi, nimeenda ile siku jioni ndio sherehe. Asubuhi niliumwa sana. Nilikuwa nilifika siku moja kabla, lakini asubuhi yake niliumwa sana sana sana. Sasa watu tayari wameshajiandaa na hawana mtu mwingine wa kufanya recovery pale, unafanyaje? Ilinibidi niende ukumbini, lakini nimpigie simu mshikaji ambaye nilikuwa namjua. In case nikishindwa utaniassist, nikishindwa utaniassist, lakini wewe kaa pale. At least wanione nimefika, lakini kweli nimeshindwa. Unajua kitu kinachowafanya watu wengi wapotee kwenye game ni uaminifu, na hizi kazi zetu uaminifu is everything, yani ni kila kitu.
Ni kitu kikubwa, of course.
Unajua kuna zile like unapigiwa simu, bwana MC, kuna milioni kadhaa hapa, hii hapa, alafu unakubali, bwana sawa nakuja, alafu the same day anakupigia mwingine anapanda juu yake, bwana sikia safari mimi nakutaka wewe, nakutaka wewe, wewe mwingine tafuta mtu yoyote aende akafanya, alafu mimi nakutaka wewe bwana, mimi anakuongezea mzigo pale.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Sasa usipojua unachokifanya ni sumu, ni unalitengeneza bomu, utafanya.
Mm.
Kwa sababu kumbuka kazi kama zetu, mtu anapokuja kwangu mimi ananitaka mimi, anataka
Mm.
Of course.
huduma yangu mimi. Kwa hiyo ninapotoka kwangu sasa nampelekea mtu mwingine, tayari nakuwa nimeshamdisappoint.
Mm.
Believe me or not, hatarudi tena kwangu.
Hatorudi na ataenda kuambia na wengine.
Yes.
Kwa hiyo unapotea.
Yes, yes. Alafu sasa hapa mjini unakuta mtu mmoja yupo kwenye kamati zaidi ya 4. Sasa umeshachukua hela huku, alafu unaambia jamani mimi nimepata emergency labda si nimefiwa.
Yeah.
Alafu unaenda kwenye sherehe nyingine, kumbe mwenyekiti wa kamati huku ni muhasibu wa kamati hii.
Mm. Mhm. Yeah.
Watu wanakupiga tu picha pap, wanatuma.
Naomba
Bwana MC wenu mlisema amepata emergency, huyu huku tunaye huku. Kwisha wewe.
Mimi naomba nikuulize kitu. Very well said. That is a very good question. Lakini natamani nizijue njia zipi ambazo unazozitumia kukua na kuhakikisha unajitangaza. Ni njia zipi ambazo wewe unazitumia kuhakikisha yani like unakuwa na kujitangaza zaidi?
Kwa sasa hivi Nafikiri social media is everything. Yaani ukitumia social media vizuri, unaenda mjini kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani unaenda mjini.
Okay. Mm.
Mimi imenisaidia sana.
Mm-hmm.
Mwanzoni tulikuwa tunategemea kwenda kwenye kamati, unaenda unapeleka kipeperushi kako na kaacha pale, lakini sasa hivi watu wanataka kuona kazi, sio kipeperushi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mimi social media imenisaidia sana, na naweza kusema nilichelewa kuingia, lakini since nimeingia naona yes, mambo yanaenda, simu zinaita.
You're doing good. Yeah. You're going good.
Yeah, seems later. So in addition to that, je, kuna vipimo au macho ambayo yanakusaidia kuona fursa ama kijana anatakiwa kuelewa namna, anatakiwa kueleweshwa ama kuelewa kwa namna gani kuiona fursa inayomzunguka?
Uh-huh.
Yes, unajua vijana, nilikuwa nasikiliza kitu kimoja wanasema vijana wa sasa hivi we are too soft.
Mm.
Yaani ukitoka tu outside the box alafu ukakaza kidogo tu umetoboa.
Mm.
Yaani vijana sasa hivi ndo tuko hivi. Yaani we are very soft, very soft.
I love
Yaani
Yaani tuko ndani ya
that.
yes, kwa ukitoka kwenye kale kamduara alafu
Yes.
your comfort zone.
ukakaza kidogo tu wewe umeenda.
Mm.
Kwa mimi niliona hiyo chance mapema. Yaani kila mtu unajua zile za bwana, labda mimi nina degree ya procurement, nitasubiria kwenda kuajiliwa sehemu fulani, sio nitafanya kitu sehemu fulani, labda mjomba wangu sijui yupo taasisi fulani
Mm. Mm. Yeah.
Wakala wa manunuzi serikali.
atanisaidia.
Unajua hapo mbona tu ni mteremko.
Yes, kwa hiyo we are too soft. Nafikiri kwa kijana ambaye ananisikiliza sasa hivi, jaribu kufikiria nje ya boksi.
Yes. Mm. Yeah.
Alafu ukishafikiria nje ya boksi, ukishakipata kile ambacho unakitaka, kaza.
Mm.
Believe me or not, ukifanya kitu consistently, watu wanaona.
Mm.
Yaani watu wanaona kabisa na hautakuja kushangazwa. Yaani ni pap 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 utakuja kukutana na mtu ambaye atakupeleka sehemu ambayo hautaamini.
Yes. Mm.
Imetokea kwangu, ndio maana nawaambia pia vijana wengine.
Okay, so Severine, kwanza you have said before kwamba ni mtoto pekee kwenye familia kwa mama yako.
Yes. Of course. Kwa mamangu, yes.
Ina maana naweza nikategemea kwamba kuna malezi fulani ya unajua kitu kiwa peke yake, yani mzazi unamwangalia, unalelewa kama yai. Lakini the way unavyoongea na jinsi ambavyo unasema ulikopita, unaonekana ni mtu fulani wa kupambana sana. So unamsaidiaje kijana ambaye ndio hivyo amekaa kwenye comfort zone? Na nini ambacho kimekusaidia wewe yani like kuona kwamba yani ninaweza kupambana, naweza nikakaza, yani ninaweza kukaza nikafika mahali ninapotaka kufika? Kwa sababu watu wengi ukizungumza nao yani like ni kwamba hii haiwezekani, nimeshajaribu sana, nimeshafanya, nimejaribu, yani mtu anasubiri labda apate connections
Yes.
Mm.
ndo aweze kufika mahali, yani like kama bila hivyo hawezi kujaribu, hawezi kwenda peke yake. Was there anybody at any point ambaye alikushika mkono kwamba njoo unaweza ukafanya hivi, akakusupport ukahakikisha ukafika?
Okay.
Je, imewahi kutokea kitu kama hicho? Na kama haijawahi kutokea, ni nini ambacho kilikuwa kinakupa msukumo na kinaendelea kukupa msukumo mpaka sasa hivi? Where do you see yourself baada ya hapo?
Well, kitu ambacho nafikiri kilikuwa ni inspiration kubwa kwangu ni family background.
Mm.
Mimi nimemwona mama yangu akiteseka sana kuhusu mimi, akinipambania sana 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 sana.
Mm.
Mimi sio wale ambao walisoma magari ya njano wanasema eh? Yes, lakini wakati sekondari, unajua utoto tena.
Mm.
Wakati nimemaliza darasa la saba pale na nimeenda preform 1, nilisoma preform 1 kwenye seminari. Yes, nikatamani yale maisha ya seminari. Pasina kujua kwamba ile shule ni inalipiwa magharama. Nikaenda nikachukua form bana, zilikuwa zinagawiwa bure. Nikampelekea mama, akaisoma, akaniambia unataka kusoma shule hii? Nikamwambia yes mama nataka.
Mm.
Okay, sawa, ngoja tuone. Akaenda kaongea na wale mapadri. Mimi sijui. Mamangu alipambana mpaka akahakikisha nimeenda kwenye ile shule ambayo mimi niliitaka.
Wow, wow.
Oh, superwoman. Kokote aliko, take your flowers, your mom.
Sijawahi kumuona mamangu ameajiliwa. Yes, sijawahi kumuona mamangu ameajiliwa sehemu yoyote. Mimi mamangu ananiambiaga mimi ningesoma, wallahi ningekuwa hata waziri. Ananiambiaga hivyo.
Eh,
Lakini kitu kingine ambacho kimenifanya mimi niwe hapa ni mamangu kila siku huwaga ananiambiaga, Bato, nakutegemea wewe. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu.
yeah.
Wewe ndio mtoto wangu wa pekee. Kwa hiyo ukimess up wewe tu, yani huko nyuma tayari tushaporomoka.
Mm.
Kwa hiyo nikifikiria yale maneno ya mama na jinsi alivyopambana, Huwezi kubweteka.
Yes. Yes.
Huwezi.
Jamani, na yani MC Severine, unajua natamani hichi kipindi tusimalize. You know you have a very big story because why?
Yeah.
Let me tell you, to be specific.
Yes.
When I look at you, I just see somebody who is a very young kijana smart ambaye yuko very big ambitious.
Yeah.
Nadhani wakati tunaanza kipindi tulikuwa tunasema hivyo. Na natamani hii sauti ifikie watu wengi kama wanatusikia, like you're a very young ambitious person who is doing very well in the industry.
Yes. Yes.
Na why I'm saying very confidently ni kwa sababu nimeona kazi zako na ninazifahamu.
Yeah, thank you.
Na ninataka niweze kuhamasisha. Yani I feel like, unajua unakuwa unasikia ni kama una moto, yani like if you are able to do that, kwa nini kijana ambaye yuko nje anashindwa ku take that courage? But also the other thing ambacho MC Severine anazungumza sasa hivi nikaa na kitake kwa uzito ni role ya mzazi. How significant it is kama wazazi, kwamba wewe kwa kumuona mzazi wako anapambana, that kept you like wow, ndicho kinakupa kama drive ya kuhakikisha like you want to achieve your dreams every day. Kwa hiyo this is ni rai kwa wazazi pia kwamba you know they have a role kama kwenye vijana wetu.
Yes.
In a very short time, kwa sababu we have very few minutes, we want to go back to your work.
Yes. Yes.
Tusiishie tu, tujue.
Yes, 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 yes.
Yani I've got a lot of question like how do you survive, you're young, looking very good. Huko unapambana vipi eh? Au kuna mambo mengi huko hatutaongea, kuna siku tutaongea topic hiyo. How are you able to overcome some of these challenges?
Yeah.
Apart from kuna challenges positive, lakini kuna negative. A young person in front of people, well dressed, hakuna vishawishi vingi huko, unaweza kukabiliana navyo vipi?
Yes.
We know you're a church boy, but unajua vishawishi vipo eh?
Yes. Sana, sana.
Unakabiliana navyo vipi?
Sana, sana, sana.
Lakini please, in 2 minutes, tell us about your job, how you do, unapatikana wapi, and yeah, ukitaka kutaja
Yes.
Yeah, and innovation.
hata bei na nini, sherehe ambazo unazozifanya. Yeah, because tunataka vijana wajue like it is possible.
Yes.
Yes.
Na if kama una nafasi from this June now you are full booked to December, maana kuna kwamba yani haikupatikani kabisa.
Booked. Yes. Yes. Kabisa. Yeah, this is the opportunity.
Lakini kuongezea hicho pia, utuambie kwamba unafanya kazi peke yako au you have the team ambao unafanya nayo kazi.
Well, kwanza naomba niwakumbushe vijana, jukumu la maisha yako ni la kwako mwenyewe.
Asante. Yani ongeza sauti wakusikie
Yes.
Rudia tena.
vizuri.
Jukumu la maisha yako ni la kwako mwenyewe.
La kwako mwenyewe.
Hakuna mjomba, hakuna kaka, dada, baba mdogo, sijui mtoto wa nani atakuja kukusaidia. Hakuna. Yani in capital letter, hakuna.
Yes.
Kwa hiyo kama umekaa hapo unasubiria bwana mimi nina mchongo fulani na usikilizia, tunasemaga hivyo. Utausikilizia hapo na hamna kitu utapata.
Okay.
Yani hamna kitu utapata.
Yes.
Mimi naomba amka wewe, tafuta kitu cha kufanya, tafuta kitu cha kufanya. In baby steps utakuja kunishukuru baadaye. Yani kuna sehemu unaenda.
Very nice. Yeah.
Yes,
Where are you? Unapatikana wapi? Kazi zako zikoje? Bei zako ni affordable? Ehe.
of course mimi bei zangu ni affordable na reasonable.
As we close up, yeah.
Mimi nipo tayari kufanya kazi sehemu yoyote ile, Tanzania na nje ya Tanzania. Ofisi zetu zipo Goba pale. Kwenye swali lako madam, yes, I work with a team. Yes, ninafanya kazi na timu. Hizi kazi huwezi kufanya peke yako. So tuna mimi ndio MC, tuna watu wa sound system wapo pale, watu wa photography na videography wapo pale.
Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Lakini ukihitaji mapambo pia tunaweza tukakuconnect na hao watu. Tunao, yani ni team tunafanya nao kazi.
Yeah.
So Instagram pale ninapatikana kama mc.severine.
Yes.
Yes, Facebook pia na TikTok mc.severine.
Yeah.
Kuhusu bei simu ziite.
Simu ziite. Tajie namba ya simu.
Tutajie tu, yes.
Leta namba za simu. Jamani, simu ziite huko.
Well, ni 0760 91 7000, 7000, 0760 91 7000.
Yes. Yeah. Rudia tena. Okay.
Hiyo ni ya WhatsApp na normal calls.
Yeah. Okay.
Okay.
Yes.
Thank you so much. Wow. MC, wewe ni wa nguvu.
Asante sana. Nashukuru sana.
Wewe ni kijana nguvu. Na thank you so much for being our ambassador, and please continue being our ambassador.
Yeah.
We see your comments, we see you as following up, na tunashukuru sana tumekutana naye physically. We thank you to be in the show.
Asante sana. Yeah.
Yeah, kipindi ni Kijana Smart Show na wewe ni kijana smart. In 5 years to come, you'll be somebody else.
Nashukuru sana. Asante sana.
Yes, and tutakuwa hapa kushuhudia ukuu wa Mungu.
Nashukuru sana. Amen. Amen.
Keep doing what you're doing and you're doing right, but kama ulivyosema utaendelea kujiembrace na kuji nani vizuri. So our viewers all over the world, here is Kijana Smart. We are closing up. We really want to thank you for being around. Tunaendelea kuhamasisha, kuendelea kutusikiza hapa Boresha Radio online, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye social media zetu zote za Boresha Radio, na don't miss again on Sunday morning. Thank you and see you again.